Mheshimiwa Lucy Owenya, atafuatana na Mheshimiwa Risala Kabongo, alafu Mheshimiwa Zitto. Dakika tano tano.
Asante, nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, utalii unachangia asilimia 17.5 kwenye pato la taifa. Lakini utalii ungeweza kuchangia zaidi kama tungeweza kuwekeza katika kuiwezesha TTB iweze kutangaza utalii zaidi. Mheshimiwa Spika, ni jambo la kusikitisha TTB inapewa 2.4 bilioni kwa ajili ya matangazo. Watatangaza nini? Kutangaza CNN tangazo moja tu ni shilingi bilioni 1.2. Wakienda kwenye maonyesho exhibition, mfano wameenda Ujerumani ITB, pavilion moja ni zaidi ya shilingi milioni 400. Sasa watatangazaje utalii wa Tanzania? Ukikompea na nchi za jirani, Mheshimiwa Spika, mfano nchi kama Kenya imetenga shilingi bilioni 26 kwa ajili ya Kenya Tourist Board. South Africa imetenga shilingi bilioni 60. Namibia wametenga shilingi bilioni 20. Uganda yenyewe, Uganda nchi ndogo kama Uganda imetenga shilingi bilioni 8 kwa ajili ya kutangaza utalii. Sasa hapa kwetu tutautangazaje utalii bila kuiwezesha TTB, Mheshimiwa Spika? Tunaongelea
Sisi tumetenga ngapi?
2.8 billion only, Speaker. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tunazungumzia watalii kuwa wengi. Mheshimiwa Waziri amesema watalii wa Tanzania wamefika 1.3 milioni ambao wamekuja kuitembelea Tanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, Kenya pamoja na matatizo na waliondoa vati, lakini watalii wa Kenya wamekuwa ni wengi kuliko Tanzania, walikuwa milioni 1,400,000. Sasa kama ni mambo yale mnayosema ya vati haiku affect Tanzania, naomba mkakae mfanye tathmini upya, muangalie kweli kama vati haikuaffect utalii wa Tanzania, kwa sababu ile vati iliyoongezeka, Mheshimiwa Spika, ukiangalia zile fedha za mwaka juzi, hiyo pisi iliyoongezeka ni ile vati 18% iliyoongezeka. Kwa hiyo mapato hayajaongezeka, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo naomba mlitathmini upya swala zima la vati katika utalii. Mheshimiwa Spika, kingine kwenye masuala ya utalii, wafanyabiashara ya utalii ni hizi tozo, mlolongo wa tozo. Mheshimiwa Spika, unaenda kwenye ofisi ya mtu unakuta imepambwa na certificate nyingi tu. Kwa nini wafanyabiashara hawakatai kulipa kodi? Lakini tunaomba mfanye basi iwe dirisha moja, maana yake time is money. Huwezi kumchukua mfanyabiashara anatoka ofisi hii anaenda ofisi hii anaenda ofisi hii ofisi hii, mnampotezea muda. Ikiwa ni kwenye dirisha moja watalipa hizo kodi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaomba sasa mfanye hiyo ni kwenye dirisha moja na wafanyabiashara watalipa hizo tozo kwenye dirisha moja. Mheshimiwa Spika, kuna kitu nimekuwa nikizungumzia hapa mara nyingi kuhusu volunteers. Kuna hao wanafunzi wanatoka nje, they are just 16 to 14 years old. Wanakuja wazazi wao wanakusanya pesa kule kwenye nchi za nje, wanakuja wanafanya community work, wanajenga mashule, wanajenga madarasa, mabwalo na kila kitu. Kazi ya hao wanafunzi wanakuja kama wiki mbili, wanakuja wanapiga rangi, wanajenga madarasa, lakini wanatumia mafundi wa Tanzania. Wao wanataka tu ile adventure. Lakini unakuta nani serikali, naomba na nani Wizara ya Mambo ya Ndani, mnawachaji dola 500 za kufanya kazi pamoja na dola 50 za tourist visa. Lakini wale watoto hawafanyi kazi, wakija Tanzania wanafanya hiyo community work kwa siku 7, lakini wanaenda kupanda mlima Kilimanjaro, wanaenda Ngorongoro, wanaenda Serengeti mpaka Zanzibar. Sasa hii kazi hiyo wanayofanya ni part of tourism. Sasa badala ya kuwa encourage kwamba waendelee na hiyo part of tourism tulio ambayo tumeianzisha, sasa mnawafanya wanaacha, wengine wamehamia Mombasa kwa sasa hivi. Kwa hiyo Mombasa wamewapokea na wanafanya hizo community work kule. Kule nani Moshi wamejenga shule nyingi tu, lakini sasa hivi wame cancel zile booking, wanaenda Mombasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba uliangalie hilo ili muweze kuwafanya hawa wafanyakazi wa nani hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoongelea Mlima Kilimanjaro. Kila siku tunaongea hapa kuhusu Mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro unaingizia mapato serikali mengi sana, lakini bado tumeshauri mara nyingi ili kulinda mazingira. Kwa kuanzia tu tunaomba ile njia ya Machame route mjenge mahema kwa ajili ya kulia, mess tents, pamoja nataka nijue pamoja na vile vyoo kutoka Ujerumani vilikuwa vya majaribio, chemical toilets, imefikia
Asante sana Mheshimiwa Lucy Owenya.